Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Najua baada ya kutazama tukio la Gigy alivyokuwa akirushiana ngumi na mpenzi wake Hunchu Hunchicho, watu wengi walikuwa wakijiuliza chanzo ni nini cha ugomvi wa Gigy na mpenzi wake. Lakini pia mbali na kufahamu chanzo, tumeweza kufahamishwa kwamba kumbe Gigy hajapata ahueni toka alipotoka pale Mlimani City katika usiku wa I Am Zuchu. Kilichomkuta kule nyumbani ni bora ya kile ambacho kilionekana pale Mlimani City. Nikasema si mbaya nije nikufahamishe ili uweze kufahamu kinachoendelea. Unaambiwa baada ya kufika nyumbani majira saa 9 usiku, Gigy ameshushiwa kipigo kizito. Na kwa mujibu wa majirani wa Gigy wanasema kumbe mpaka yule mwanaume kukasirika ni kwamba Gigy alipotea ghafla pale ukumbini akawa haonekani. Kwa hiyo mwanaume akaanza kumtafuta huku akitoa matusi ya lugha tatu, Kinigeria, Kiswahili na Kiingereza. Anatukana toto kana mzee usitukane, mwisho wa siku ndo kumuona Gigy kumfuata, kumvaa Gigy naye kushika kiatu po po po. Yani ilikuwa hatari tafulani tupu. Najua kuna wengine hamjatazama kipindi wanapigana, kipindi wanarushiana ngumi. Wacha nikufanye uweze kutazama hivyo tuweze kwenda sawa. Fatma, mbona unaelezea tu, mimi sijui kinachoendelea. Okay, wacha tuone kile ambacho kilitokea pale Mlimani City kwenye usiku I Am Zuchu kwa Gigy na mpopo wake Hunchu Hunchicho. Kama ambavyo umetazama, hivyo ndivyo ambavyo tukio lilivyokuwa kiukweli. Ilikuwa ni hali tete tafrani tupu. Na kilichofanyika pale, Gigy mpaka amevunja kamera za waandishi wa habari na kuambia alikuwa hataki watu wa shoot, lakini unajua sehemu kama ile anaweza hata asishoot mwandishi wa habari akashuti mtu mwingine kutoka tofauti tu. Watu wana simu zao kama makamera, si unajua eh? Kwa mwisho siku kiukweli ni tukio ambalo limeumiza watu wengi. Watu wakawa wanasema kwamba itafikia wakati Gigy atakuwa hapewi mwaliko kwenye shughuli za watu kwa sababu hajiheshimu. Lakini hatuwezi kujua kumbe mpopo ndo alimwanza Gigy kumtupia matusi na kumpa mankwenzi, kumdunda. Kwa mwanamke akashindwa uvumilivu na ustahimilivu, akaanza kumrudishia mwanaume. Mwanaume anapiga, mwanamke anapiga, basi wakaenda kuharibu shughuli ya watu. Tukio kama hili lilitokea mwaka jana mwezi wa 7, nakumbuka ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 7 2019 kwenye 707 The Great Gatsby, Shishi Baby Shilole na aliyekuwa mume wake Uchebe. Si wanasema wameshaachana, ndio maana natumia neno aliyekuwa, lakini hatujaona sehemu amepeana talaka. Nakwambia wakarusha ngumi kule, sijui kuna mtu anataka kumchokoza Uchebe, Shishi alitaka kupigana. So Kwa mara nyingine tena limejirudia, tunaona kwa upande huo imetokea kwa Gigy na mpenzi wake. Ni bora hata ingetokea kwa Gigy na mtu mwingine, lakini kwa nini sasa wasiende kupigania nyumbani? Sehemu kama zile za hadhara inakuwa haipendezi. Ni kweli watu wana tofauti zao, watu wanakosana, watu wanapata mazito, lakini ndo mnaenda kupigania kwenye sehemu za watu. Kile kitendo kiukweli baadhi ya watu kimewakwaza na kimewakera kiasi kikubwa. Nikasema si mbaya tujadili mimi pamoja na wewe, una ushauri gani kwa Gigy na ni kitu gani ambacho unaweza kumshauri katika tukio hili ambalo limetokea? Tunaambiwa baada ya kufika nyumbani majira ya saa 9 usiku alishushiwa kipigo mpaka yule mtoto anaona. Mtoto mdogo yule Maira anakuwa anaona mateso ambayo anapitia mama yake. Afu yule baba analelewa tu, kwa mujibu wa Gigy alituambia mwenyewe, anamlea, anamhudumia, anamnunulia hadi sigara, alafu mtu anakushushia kipigo. Imagine ndo ungekuwa wewe, unajisikiaje? Upo nyumbani pale, mtu kula yake ipo kwa ajili yako, wewe ndo unajua anakula nini, anavaaje, anaishije, bili ya maji anatumia, anamwaga, anafanya nini, kila kitu, kingamuzi, anaangalia TV mguu juu, and then anakuja kukushushia kipigo, utamfanyaje? Lakini ni makubaliano yao, we don't judge hivyo, ni makubaliano yao. Lakini kuna vitu vinafikirika, yani unaliona jambo mpaka unabaki unajiuliza mara mbili, kwa nini? Lakini kwa nini inakuwa hivi? Ni kutokujielewa, ni nini? Da, dunia ina mambo kiukweli. Ni sio mzungumzaji sana, nilitaka tu kukuletea chanzo ufahamu kwamba chanzo cha ugomvi wao, Gigy alitoweka kidogo ghafla pale ukumbini, mume akawa muoni, ndo mwisho wa siku akaanza kufight vile. Lakini pia walipofika nyumbani majira ya saa 9 usiku, Gigy amechezea kipigo mpaka saa 12 asubuhi, anadundwa tu na huncho hunchicho mpopo wake mwenyewe. Wa Nigeria jamani, wana vituko vyao tu. Mwingine naye kamvisha poshi jana pete, sijui naye atakuwa anampiga au huyu ana stara zake anajiheshimu, mimi na tufahamu. Lakini kiukweli mambo ni mazito, kiukweli mambo ni mazito, hayasemeki. Umetazama, tazama kwa uzuri, utuambie kwa upande wako maoni yako unayapeleka wapi? Big shout out kwa Zuchu, alifanya kitu kizuri sana jana. Sijatoa pongezi zangu, acha nimpe pongezi. Imekuwa show ya kizazi. Kesho tutakuja tutajadili mambo mazuri ya Zuchu ambayo alifanya jana. Tutaka leo watu wa relax, mtazame matukio tofauti tofauti ambayo tumewawekea yaliyotokea usiku wa jana pale kwenye show ya I Am Zuchu, and then inshallah kesho tutaanza kuichambua kwa uzuri show ya Zuchu namna ambavyo ilikuwa. Mimi naitwa Fatma, big shout out kwako ambaye umeweza kusubscribe YouTube channel, na kama bado hujafanya hivyo ni kuombe tu uweze kubonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha ubonyeze alama ya kengele itakayotokea. Tukometisha zaidi, kwani tukomekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tuna update taarifa zetu. Mambo ni mazito, mambo ni mengi. Hunchu hunchicho huko ameendelea kushusha kipigo. Tupe maoni yako. Bye bye.
Are you ready? Are you ready? Now listen.
Ngapi wanapenda kupendwa?
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.